Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Chap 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 chap, mvua inakuja.
Mama Samia oye! Magu oye! Mwadila wa babayo wa mamayo. Nimekosea?
Wanadamu ya Kisukuma hawa Wazanzibari.
Mheshimiwa, salimie tu, isipokuwa naomba kwa ruksa yako niseme neno moja. Mheshimiwa Rais, tunatambua kwamba usiku na mchana hulali, unakerwa sana na baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza katika kipindi hiki cha mwezi mmoja ya mauaji nchini. Lakini nataka nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kwamba vyombo vyetu vya usalama hususan jeshi la polisi wako imara, na kwa mkoa wa Mwanza peke yake kumejitokeza matukio manne. Lakini kwa taarifa tu ya wananchi, watu wote ambao wamejihusisha na matukio yaliyojitokeza Mwanza wote wameshakamatwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kuepuka kujichukulia sheria mkononi kwa sababu yoyote ile, iwe ya wivu wa mapenzi, iwe ya ushirikina, iwe sababu yoyote. Kwa yoyote popote alipo atakapojihusisha na kujichukulia sheria mkononi kwa kutoa roho na uhai wa raia mwingine, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Hivyo nichukue fursa hii kuomba sana wananchi tushirikiane wa taaluma kwa wananchi wenzetu tunaoishi nao kuacha tabia hii. Tabia hii si nzuri kwa Mwenyezi Mungu, tabia hii si nzuri kwa sheria za nchi. Hivyo basi Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kwamba tutaendelea kusimamia vyombo hivi ili waweze kuhakikisha kwamba usalama na amani katika nchi hii unaendelea kudumu na changamoto hii ya mauaji inakoma katika nchi yetu. Na kwa tayari kuna mkakati thabiti tumeshauandaa, ikiwemo mkakati ambao utahusisha wananchi wa ngazi zote. Moja kubwa zaidi ambalo tulisimamia ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja, na tunaomba wananchi tutoe ushirikiano katika kudhibiti mauaji haya. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii.
Mheshimiwa, kabla hujateremka, umezungumzia mauaji yaliyotokea Mwanza, lakini kuna mauaji yametokea Mtwara, na kwa taarifa zilizopo ni jeshi lako ndio lililofanya mauaji. Kwa maana hiyo, taarifa nilionayo ni kwamba sasa jeshi limetengeneza kamati ya kufanya uchunguzi alafu walete taarifa. Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe. Ndugu zangu wananchi na Watanzania, nimemwelekeza Waziri Mkuu aunde kamati nyingine iende ikafanye uchunguzi wa mauaji yaliyofanywa na jeshi la polisi, alafu watuletee taarifa. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri, nataka jeshi lako lijitafakari, waone kama kinachotokea ndiyo misingi ya jeshi la polisi au vinginevyo. Kwa hiyo tutasubiri, ndugu wananchi, taarifa ya kamati huru itakayoundwa na Waziri Mkuu ituletee taarifa, tulinganishe na ile ya jeshi la polisi na tuone taarifa mbili zinasemaje, tuchukue hatua mwafaka. Kwa hiyo kwenye hili la mauaji na kushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kulileta, waziri yuko amelifafanua, lakini nami niungane na waziri kukuombeni sana wananchi kulinda amani, kuto kufanya mauaji kwa sababu yoyote ile kama alivyosema. Tusaidieni kuweka amani kwenye nchi ili maendeleo yaende haraka haraka. Msipoweka amani, tutashughulikia uvunjifu wa amani na tuache maendeleo. Kwa ndugu zangu wananchi, nami niungane na waziri katika hilo. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.